Sapoti ya watu kwenye maisha yako sio kitu ambacho inabidi uking'ang'anie sana kwamba mimi nisipokuwa na sapoti basi siwezi nikafanya kitu chochote. Mimi nisipokuwa na sapoti basi siwezi nikapiga hatua au kufanya jambo lolote. Sapoti ni kitu ambacho kimetengenezwa kwa ajili ya kushusha thamani za watu, kushusha ubunifu wa watu, kushusha kule kujituma kwa mtu. Unapotegemea sapoti ya mtu kwamba aweze kuinua, ina maana unasaliti yale maisha yako, unasaliti yale maono yako, na unasaliti ile nguvu iliyoko ndani yako. Kila mwanadamu kuja hapa duniani amekuja mwenyewe. Hakuna binadamu walipeana taarifa mwanzo kwamba sasa twende duniani tukaishi maisha fulani. Hapana, kila mwanadamu ameumbwa kwa namna yake, kwa jinsi yake na vipawa vyake, na kila mwanadamu ana uwezo wa kuonesha kile kitu chake binafsi ambacho aliko nacho, na kila mwanadamu ana utofauti na mwanadamu mwingine, na kila mwanadamu ana kitu cha thamani kilichoko ndani yake, ila ni wachache tu wanaogundua siri hiyo na wakaanza kufanya kazi mapema sana. Ukichelewa kugundua thamani iliyoko ndani yako na kuja kuikumbuka baadaye, utakuta kwamba muda mwingi umeshapotea, umepoteza mambo mengi kwa sababu tu bana mtu fulani atanisapoti, kitu fulani kitakuja kwenye maisha yangu kitainiinua, nitapata kazi sehemu fulani, nitapata haki fulani sehemu fulani, au nitapata nguvu fulani sehemu fulani. Usiwe ni mtu wa kutegemea kupokea kutoka kwa watu, bali uwe ni mtu wa kuanzisha na kuwasapoti watu wengine. Unapokuwa ni giver, ina maana ni rahisi sana kutoa zaidi, ndo utakapopokea zaidi. Lakini ukiwa ni mtu wa kupokea pokea, ina maana wewe hutoweza kuonesha ubunifu wala kutoa, bali utakuwa ni mtu wa kupokea, na ubunifu kwenye maisha yako utakuwa wa chini, na matokeo ya yale maisha ya kupenda kupokea yatakugharimu na utakuwa mtu wa chini sana. Na kuona leo uking'aa, na kuona leo ukiinuka, na kuona leo hutegemei sapoti ya watu wowote kukushika mkono na kukuinua ili uweze kufanikiwa. Mafanikio ambayo naona unaenda kuyatengeneza yatakuwa yanatoka ndani yako, yanakuwa yanatoka mikononi mwako, yatakuwa yanatoka ndani ya kilindi cha moyo wako na ndani ya fahamu zako. Hakika utakuwa mkuu, utafanikiwa kila mahali na utafanya mambo makuu ambayo dunia itashangaa, itasema hivi, ni huyu mnyonge ambaye tulikuwa tunamjua? Je, ni huyu kijana wa mtu fulani ambaye alikuwa hana hadhi yoyote? Hadhi yako leo lazima ipande ili thamani yako iongezeke kila mahali. Usiache.